Mtazamaji, pia nimefanikiwa kukutana na K Mziwanda. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba lakini pia ni afisa habari wa klabu ya Fountain Gate Princess. Mambo?
Poa, niambie.
Safi, uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Nieleze furaha yako kuwepo siku hii ya leo hapa.
Tunasikia furaha, tumesikia furaha. Timu yetu inaendelea kufanya vizuri kwa maana ya kuongeza partnership mbalimbali. Leo tuna NMB na mambo ni mengi na tumefurahi, lakini pia tumefurahi kumuona Onana. Lakini pia taarifa njema ni kwamba Luis Jose Miquissone is back.
Anakuja.
Yes, ni swala la muda tu.
Unawaambia nini mashabiki wenzio bwana?
Mimi nafikiri wao watachagua wamkabe nani msimu huu. Yaani msimu huu tukifungwa labda tujifunge.
Wamewapokonya Mkude lakini
Wametupokonya tumemwacha. Si tumemwacha, si tumemwacha.
mmemwacha, lakini sio
Watawasaidia. Mchezaji mzuri atawasaidia.
haijawauma na bado
Kwa nini tuumie?
hamjamuaga.
Sisi kumuaga au kuto kumuaga is not big deal kwetu. Akija tutamuaga, asipokuja pia ni sawa, ila tunachojua kwamba Mkude ni mwanalunyasi, kwa maana ni mshabiki.
Fabrice Ngoma ametambulishwa jana, unamzungumziaje? Lakini wanazungumza kwamba ule ni trip garage, trip shamba.
Maneno ya mkosaji, na ndio mchezaji ambao tuliwapora airport hivyo. Kwa hiyo lazima waongee sana.
Inaonesha na viongozi wa Simba wako serious namna gani katika usajili wa msimu huu.
Nafikiri target ni kubwa sana msimu huu. Msimu huu tunataka tuingie hatua ya nusu finali klabu bingwa, tunataka tutetee makombe yote ambayo tuliyopoteza ndani ya misimu miwili, na ndio maana unaona usajili unaofanyika ni watija, usajili wa mahitaji. Yes, lakini wao wanasajili, wasajili ni mradi wamesajili mabeki wengi, lakini tuwaambie tu wao watachagua nani wa kumkaba msimu huu.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni K Mziwanda, anasema msimu ujao watachagua nani wa kumkaba.
Asante sana.
Mama Boko, heshima yako.
Eh? Baba ujambo?
Si jambo, uko vizuri?
Yaani niko safi vizuri sana.
Ninakuona uko na matishati mawili.
Na la ya NMB.
Unaenda kufungua akaunti?
Hii. Yaani ndo maana nilivyopata hii. Maana nimeambiwa hadi watoto. Kwa hiyo naenda kumfungulia hadi mwana.
Fanya hivyo faster.
Yaani mwanangu naenda kumfungulia.
Hapo utakuwa umetisha sana.
Na ndo naipenda, sina tena shida ya CRCDB, CU nini nini. Nina maana sasa hivi nihame niingie NMB.
We usiniambie.
Ni
Haya, tumalizie usajili wa Simba unaozungumziaje msimu huu?
usajili? Kitu umesikia Onana hapa, habari ndio hiyo.
Umemwona Fabrice Ngoma jana?
Tunampenda na leo Onana. Yaani nimeona mbele macho. Simjui, nimeona mbele macho yangu.
Msimu ujao unawaambiaje watu wajipange?
Msimu ujao unakuja Simba. Wakae chonjo, yani wapite huku. Wapite huku.
Wapite huko. Haya, sawa. Kwa hiyo usajili wa msimu unaonyesha namna gani ambavyo viongozi wenu wako serious? Usajili wa msimu unauzungumziaje kwa ujumla wa wachezaji ambao wameshatambulishwa?
Kwa usajili. Usajili mimi nashukuru, yani nimetangaziwa pia wachezaji wazuri. Kila kwa mimi mtu mzima, Mama Boko, wanangu wote. Nashukuru kwa usajili huu uliotokea hapa, nashukuru Mungu. Na naomba silesi zangu mimi nina sesi jua tangu mwaka uliopita.
Nakuona.
Silesi kwanza kwa kuja leo kwa kuonyeshwa mchezaji na
We.
Fisi Ngoma nayoona, yani roho yangu kwanza ile pressure yote imeisha, umoyo uko safi.
We usiniambie.
Umoyo yani uko safi vizuri.
Ndio maana kwa una furaha.
Usipime mwali wangu.
We. Au tuendelee. Tuache. Sawa bwana, huyo ni Mama Boko. Haya Mama Boko, tumalizie. Wape neno mashabiki na Watanzania wote.
Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, naomba kama tulivyokuja hapa wote tupo hapa. Kwa hiyo naombeni wote hapa tumefurahi na kila kitu. Nadhani mimi Mama Boko nishaambia wanangu. Nikitaja Mama Boko wanangu wote watakubali. Naomba wanangu wasichana, wavulana, wazee wakubwa zangu, mimi mama yao, naombeni tuko hapa. Naomba Simba Sports Club nguvu moja. Mama yenu nipo hapa, nimetangaza tuwe sawa.
Tumalizie. Haijakuuma Mkude kwenda Yanga?
Nini?
Mkude kwenda Yanga.
Tukimbia tumemwacha.
Lakini simlitarajia labda ataenda kwingine kwenda kwa mahasimu wenu.
Nimesemaje? Tumemkatukimbia, tumemwacha.
Mmemwacha.
Hatuna shida naye.
Kwa hiyo ni ex.
Ila naambia wanayanga wajiangalie. Huyo Mayele kwanza namwambiaje? Mkude kaja kule ajiangalia atagongwa misumari.
Usiniambie.
Huyo Mkude kaenda kule, huyo Mayele kama bado yuko Yanga, Mkude ni nuksi, atagongwa misumari. Huyo Mayele atagongwa misumari. Bora utoke mapema utafute timu ya kukaa. Ukikaa na Mkude hapo, yani Yanga yako itakufa.
We!
Namwambia Mkude akikaa hapo Mayele nakwambia Yanga yako itakufa.
Ujumbe umefika.
Namwambia we Mayele, ukiwa bado upo Yanga, huyo Mkude kaja utagongwa misumari. Sisi atatoka kutakiwa, ila sisi tumemkataa kutokana na Mkude nusu.
Mkude nuksi bwana, maneno ya Mama Boko. Asante sana. Bwana huyo ni Mama Boko anakuambia Mkude nuksi, kama Mayele bado huko Yanga, hakikisha unaondoka mapema. Mimi ni Teddy Tino, hii ni Kishamba Media. Endelea kutufuatilia, tunakupenda sana.